Mwongozo, chukua Biblia yako, chukua dari, chukua kalamu, alafu usimame navyo. Edita ananishangaa mimi. Naomba chukue zana zake za kazi. Meza kwako ziko pale. Haleluya. Haleluya. Jumamosi wengine huko kuna kule. Na graduation zinaendelea za form 3, form 4 zimeanza, wa saba zinamalizikia. Yote ni mema. Na naomba nimlete kwa Daktari Andrew Mollel. Anapokuja makofi mengi, wanakuja na Daktari Evans kutoka Nairobi. Piga makofi, piga vigelegele. Yohana akasema sina budi kupungua, Yesu afanye nini? Aongezeke. Sasa piga makofi mengi. Ukiona kuna mapengo ya watoto bado wako bichi.
Ninawapenda. Shika kichwa yako, ombea. Oh, penda kichwa yako hata kama imekaa kama yangu, lakini wewe ipende. Ukipenda itakupenda, itakutunza, itakuvalisha. Kichwa ndio kila kitu. Basi kichwa, shika kichwa yako, ombea, ipende, jivunia hiyo kichwa yako mzuri. Ombea tu wewe, Mungu tu anajua kwa nini. Sema na anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe hata watu wenye amani ni wale wenye kujua mambo. Danieli, mtu upendaye sana na Mungu, kwa kuwa umetia moyo wako katika kumjua na kutafuta kufahamu. Amini kwamba intellectual quantity, ule uelewa wa mambo mengi ndio IQ. Wengine wana sering'ang'a, wana stag, wana transcreation. Ni mtu aliyeokoka, aliyeombea kichwa chake toka utoto. Mzazi wake alikuwa anamwambia ombea kichwa, ombea kichwa. Baba nisaidie sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Intelligent quantity. Bwana Yesu asifiwe sana. Principal amenirekebisha, ameniambia intelligent, yani sio intellectual, intelligent quantity. Sema intelligent quantity. Iko wapi? Hapo. Na kadiri ikitumiwa inakufurahisha. Naomba tuketi. Na usiwe unajua, fanya siku zote hujui. Si ndio jamani? Kila kitu kwako ni shule. Naomba basi tusome tena ile kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza inahusu nini? Nyosha mkono, mwanafunzi mzuri. Sasa umesoma kwenye kitabu, umesoma kwenye Biblia, asante. Inahusu nini? Kwa sauti kubwa naomba.
Ufunuo wa Mungu kwa Yesu. Yesu akampa malaika, malaika akampa Yohana.
Asante, mpigeni makofi. Taja randomly. Inaitwa mwalimu. Inaitwa randomly au randomly? Hivyo hivyo, si ndio? Ehe. Nani atataja randomly? Ziko 12. Nani atataja bila kusema hii ndio ya kwanza, hii ndio ya pili? Moja. Sifa ya Bwana Yesu ya kwanza. Nilisema rais akija mahali ukimsifu, ukimsifu, barabara nyingine hajawahi kuona, anasema pesa Mama Safia ametoa vitu. Ndio sababu watu wengi wanakuwa wanafiki, wanamsifu mtu ili apate kitu. Sasa sifa za Yesu ukizijua ndio Yesu anapenda. Ndio sababu kwenye sura ya pili na ya tatu sifa hizo zinarudiwa. Huwezi ukajibiwa na Mungu, kiwango unachojua Mungu ndio kiwango cha mahitaji yako. The more you know God, the more you are God can provide for you. Si ndio? Hebu sema God can provide for me. The more I know God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile kiwango chako cha kujua ndio kiwango cha Mungu. Maana Mungu ni mkubwa umalizi, kila mmoja anakula ule urefu wa kujua kwake Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ule urefu wa kuamini kwake Mungu. Haya, sifa ya kwanza. Sifa moja taja. Alfa na Omega, mpigeni makofi nyingine. Fanya hivi. Fanya hivi. Unajua ubongo wako ni kwamba haijatingishwa. Ikitingishwa inafanya kazi. Mimi naamini.
Juu ya ubongo sana. Na ndio sababu kwenye kitabu nimeandika misemo 133. Na kuna kitabu ambayo ni ya misemo tupu ya 333. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sifa nyingine ni ipi? Vazi lango. Hapana. Mpe mic basi haraka haraka, naongea kama mhubiri. Hiyo mic haijasikika. Uso wa Yesu ni kama jua. Si ndio jamani? Iko kwenye Biblia zetu. Nyingine bado 9. Kanisa la Betheli, la nini? Galilaya, bado 9 zote. Hujui sifa za Yesu? Umeishi na Yesu miaka ngapi? Jamani, Wakristo, niambieni sifa za Yesu Kristo. Shahidi mwaminifu, pigeni makofi. Kwanza ile tu anakuwa anatuendesha darasa. Leo umepitwa wapi? Leo intellectual iko wapi? Nyota saba mkono wake wa kuume, maana yake ameshikilia watumishi wake. Nyingine? Asante mwanangu.
Macho kama moto.
Macho kama mwali wa moto. Mwongozo wako unasema anaona kila mahali, omniscience, omnipresence, omnipotence. Mwingine? Asante. Ai, wewe sasa usichukue taji yake. Miguu kama shaba. Nguvu zake, uweza wake. Mwingine? Jamani. Sifa 12 za Yesu wetu. Asante. Haya. Masomo manne makuu katika sura ya pili na ya tatu. Sura ya pili na ya tatu. Sura ya pili na ya tatu inahusu nini? Sura ya pili na ya tatu inahusu? Sasa msipoe jamani. Sio afadhali useme tu ukakosea, lakini tumeokoa muda. Umepiga pepo ya kupoa. Msimfanye kama yule dada, angalia anavyojitahidi. Nyoosha kidole hata kama hujui, kuliko uwe tu wewe umesubaa. Aha, asante. Makanisa saba ya Asia. Somo la kwanza, kuna masomo manne. Somo la kwanza, ujue sifa za Bwana Yesu. Somo la pili, yeye ndiye haya ndiye anenaye, yeye mwenye hizi, haya ndiye anenaye, yeye mwenye hizi, haya ndiye anenaye, yeye. Kila kanisa naambiwa yeye, Yesu anajirudia. Lakini anasema nayajua, nakujua, nayajua, nakujua. Kwa hiyo somo la pili, kujulikana, kumjua Yesu, kujulikana na Yesu. Somo la tatu, nina neno, nina neno, nina neno, kuonywa na Yesu, kuonywa na Yesu. Somo la nne, yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye. Kwa hiyo hatujipi masomo mwalimu anavyotaka, tunajipa masomo kulingana na kile kimeshika hizo sura. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, masomo yako mangapi? Nimesema masomo yako mangapi? Manne. Ya kwanza, kujua sifa za Yesu. Ya pili, kujulikana na Yesu. Ya tatu, kukubali kuonya na Yesu. Ya nne, kupewa taji kwa washindi. Sura ya tano inahusu nini? Maana leo ndio tunamaliza, lazima tuangalie darasa. Je, mtu kweli amejua hata sura moja? Sura ya kwanza, sura ya tano. Sura ya nne. Sasa unirekebishe. Si nimemaliza ya pili na ya tatu kwamba maonyo kwa makanisa saba. Ilikuwa tuende wapi? Na mimi nikaenda wapi? Si unaona mimi akili yangu iko mbele yenu. Haya, sasa nakuja kwenye akili yenu ya nne. Sura ya nne inahusu nini? Iko kwenye mwongozo wako. Mungu mbinguni, unyakuo, wazee 24 na wenye uhai wanne. Tukasema wazee 24, unagawanya 24 gawanya kwa 2 unapata 12. 12 ni yale makabila 12 ya Israeli na 12 wengine mitume 12 wa Bwana Yesu. Tutakuwa tumenyakuliwa.
Nikaona mlango umefunguliwa, nikasikia sauti nasema panda hata huku, kwa Kigiriki metatauta, maana yake baada ya hayo maonyo kwa makanisa saba. Kwa hiyo sehemu ya tatu ya kitabu cha Ufunuo inaanzia kwenye sura ya 4 mpaka sura ya 22. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aha. Mwenye uso kama wa mwanadamu, mwenye uso kama wa ndama, mwenye uso kama wa tai, mwenye uso kama wa simba. Ndama, simba, tai, mwanadamu. Na tafsiri imeandikwa humo. Aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni Mungu. Tunaenda kumuona live. Ufunuo mlango wa 5 inahusu. Asante. Mwana kondoo na kitabu, mpigieni makofi. Ufunuo sura ya 6 inahusu. Ufunuo sura ya 6 mlango wa 6 inahusu nini? Kuingia kwa mpinga Kristo na mihuri 6. Ufunuo mlango wa 7 inahusu nini? Anayependa kushiriki kufundisha na mimi, tuwafundisha wanaonyamaza. Nyosha tu hata ukikosea, si unaona sikulaumu. Asante. Wokovu aina mbili, mpigieni mwalimu makofi. Ufunuo ni nafasi tu ya kukuambia njoo simama hapa ndio naokoa, lakini ilitakiwa uje useme hapa unisaidie. Ufunuo mlango wa 8 na wa 9 inahusu nini? Ufunuo mlango wa 8 na wa 9 inahusu nini? Nikikosa msaidizi nafundisha mwenyewe. Asante. Ufunuo mlango wa 8 na wa 9 inahusu nini? Karibu simama, ukipenda kuja huku mbele, ukipenda kuja kuchukua maiki yangu. Muhuri wa saba, muhuri wa saba na baragumu 6. Wale farasi wanaomwaga moto, moshi na kiberiti kwenye mikia ni kina nani? Wanatokea lini? Miezi 5 watakula watu bila watu kufa. Unarusha miguu, miguu inasema tuko mbili, tuko mbili, tuko mbili, hakuna kufa. Unajinyonga, unakanyagwa na magari, makatapila, malori yanayopita hapa yanakukanyaga haufi. Miezi 5 ni lini na ni kina nani? Na kifo haitakuwepo. Lini? Sura gani? Ni kwenye Ufunuo mlango wa 9. Ni habari ya wale nzige, na hao ni mapepo, ni wale watakaoachwa na parapanda ndani ya miaka 7 ya dhiki kuu. Kuna miezi 7 ambaye hakuna kufa, ambaye ni zamu ya mapepo kuwatesa watu. Mungu anaruhusu mapepo awawatese watu miezi 5 bila kufa. Kwa nini wasife? Ili nao wateswe. Mungu ni wa haki. Wewe tu ndio unachukia shetani, Mungu achukiaje shetani? Ambia jirani yako Mungu achukii shetani unavyofikiria. Wanafanya kazi pamoja, wanashirikiana mpaka leo. Sawa jamani? Sawa watumishi wa Mungu. Juzi mwingine anasema, mpaka shetani atamsifu Yesu. Ndio. Ndio atamsifu na hata anaendaga mbinguni. Ameenda wakati wa Ahabu, si Yoabu, si ndio? Na ameenda pia wakati wa Ahabu. Hiyo tu ni mara mbili imerekodiwa. Je, mara zingine si nyingi tu? Wanatembeleana. Lakini leo shetani akitokea hapa, nyie mtavunja hivi vitu kumpiga shetani. Lakini Mungu alimuumba shetani, kitu tu alichosema baadaye hawataishi pamoja. Amempa jehanamu yake, yeye Mungu akachagua wale wanaomtii yeye wawe upande wake mbinguni. Lakini kwa habari ya kwamba eti Mungu ana chuki ya, yaani chuki kabisa, chuki kabisa kwamba hataki aonane na adui wake, bado ana kazi na shetani. Sawa jamani? Bado ana kazi na shetani. Wewe chukia dhambi, maana dhambi zingine hata shetani hajui, ni mpya. Hata ushoga, shetani hana ushoga. Ndio sababu hajamuapproach mwanamume, alimuapproach jinsia ya kike, maana naye ni wa kiume. Kwa hiyo vitu vingi tu watu wanamsingizia shetani, shetani. Maarifa ndio imeongezeka. Jana nilipita mahali nikakuta vituko, nikapiga kelele nikasema Dar es Salaam na imeharibika hivi. Wale watoto wa watu wakanijibu ni utandawazi baba. Siwaambii ni wapi.
Yaani nilishangaa wamejipanga, nikawaambia Dar es Salaam imeharibika hivi, ni utandawazi baba. Wengine wakasema kwa nini imeharibika nini? Nikawaambia ni hamuoni. Kwa hiyo shetani hana dhambi kubwa kama wewe. Unakasirika, una kiburi. Shetani ana moja tu, kiburi, si ndio? Tuongee ukweli tu jamani. Wewe kusikia anakunywa pombe? Wewe kusikia anazini? Yeye dhambi moja tu, kiburi tu. Mungu atusaidie sana. Ufunuo mlango wa 10, Yohana malaika na kitabu. Ufunuo mlango wa 11, hekalu na mizeituni wawili. Ufunuo mlango wa 12, joka, mwanamke, mtoto wa kiume. Ufunuo mlango wa 13, utatu mwovu, joka, mnyama baharini, mnyama nchi kavu, sanamu inayoongea na namba 666 umeandikaga. Ufunuo mlango wa 14, injili ya malaika watatu na onyo kali kwa atakayeshika namba 66. Ufunuo mlango wa 15, ibada mbinguni. Ufunuo mlango wa 16, vitasa 7. Ufunuo mlango wa 17, kahaba mkuu na mnyama mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10. Nimesema 16 vitasa 7, si ndio? Alafu Ufunuo mlango wa 18, anguko la Babeli. Ufunuo mlango wa 19 ni mambo matatu. Jambo la kwanza tusome. Sante, turudie hiyo sura maana ndio sura kuu. Na kweli kama unasoma wakati akili, mdomo na macho inafanya kazi, utaipenda hii sura. Mimi naitaga sura, kuna sura kuu naziitaga. Wakorintho wa kwanza 15 naitaga sura kuu za Biblia. Lakini pia naita Ufunuo 19 sura kuu, maana ni sura ya mbwembwe, kichapo, mkongoto, vita, maajabu, mlima unapasuka mkubwa, mtu tu kukanyaga kwa miguu yake, nikikanyaga pa, mlima inapasuka, damu inakimbia maili mia kilomita 360. Sasa hiyo si tukio kubwa? Eti mwanaume, damu tu kutoka hapa mpaka Tanga, hii mito yote inajaa damu. Sasa hilo tukio si kubwa sana? Na mimi napenda hiyo. Mwambie jirani yako hata mimi napenda, maana mwalimu anapenda. Nikija na Yesu upanga mkali, wow, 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 wow. Alafu na mimi niko hapo karibu na Yesu, namuona Yesu anavyopambana. Na mimi na Petro tunapenda, maana Petro hakupenda Yesu goigoi, ndio sababu alikata yule askari masikio. Yesu akija atapanda farasi, sio kondoo tena. Haji tena kama kondoo apelekwaye machinjeni, anakuja kama mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, lango la uzima, mti wa uzima, niko ambaye niko. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba turudie tena leo ukurasa Ufunuo 19. Kwa sauti kubwa tusimame. Soma haraka leo maana umesoma jana. Peleka macho, nilikwambia peleka macho mbele ya mdomo yako. Yaani unachotamka sio hicho unakiangalia. 1, 2, 3. Kimaliza, ukiwa kwanza kumaliza Mungu atakupa thawabu. Kama tu watu wamejilipua pale World Trade Center, akaambiwa wanawali 70 watawakaribisha paradiso ahera. Je, wewe unayesoma Biblia si zaidi? Jibu la mwongozo. Wote mwanafunzi ana participate.
Asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu ya
Soma kwa sauti, sio kitabu, Biblia.
na majeshi yaliyoko mbinguni.
Mwanaume, Biblia. Asante, umejitahidi sana. Lakini Kupa dakika moja uliyeko unajitahidi. Hebu weka alama hata kwa kalamu hata usipoandika. Si ndio kuelewa? Si Mungu anataka kufahamu. Kusikia mtasikia, hamtaelewa, msije mkaelewa mkaongoka. Mkaongoka nikawaponya. Kwa hiyo process ya kwanza ya kuponywa na Mungu, ya kwanza ni kusikia kitu. Lakini kama hutaki kuponywa, unasikia lakini uelewi mambo. Maana huwezi kubadilika usipoelewa. Tafuta vitu vingi ambavyo huvielewi hapo kwenye Biblia. Asante. Naomba tuketi tufungue mwongozo tusome nalo. Wakati unapofungua mwongozo nikusaidie neno kupayuka. Kupayuka, mkiomba msiwe kupayuka. Nani anaweza kutusaidia kupayuka maana yake nini? Nataka kuweka fundisho vizuri hapo. Kupayuka? Naomba ujibu. Kupayuka unaelewaje? Haraka haraka basi ongea unachoelewa, sio kwamba uelewagi chochote. Sio neno jipya kwako. Sema kwa sauti kubwa, unaelewaje kupayuka? Ehe. Kuomba pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ehe. Sio kama wana wanafiki wa kupayuka payuka kiomba. Ni watu kweli mnapayuka. Ehe.
Kuongea maneno ambayo naongea maana ya kawaida, kuongea maneno ambayo hayako kwenye mtiririko mzuri.
Ehe. Si mawazo yako tumekuuliza kitu kichoko kwa kichwa yako, usitafute iliyoko kichwa ya mwingine. Ehe. Kuongea kwa sauti kubwa. Asante. Naomba tuchukue hizo kesho. Kidogo mtoto huyu ametaka kuelekea huko. Vain repetition. Repeaters. Huyu mtu ni repeaters. Sawa eh? Tukisema huyu ni repeater wa darasa la saba, tunamaanisha amerudia. Sasa Yesu anaposema msiwe ma repeaters, usirudie rudie neno unapoomba, iwe unanong'ona. Hasa watu wanaoomba taratibu ndio wapayukaji, kwa sababu haombi kwa ufunuo. Si unajua mtu anaweza akarudia sala ile ile, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani haizalii ufunuo wowote. Yesu akasema katika kuomba kwenu msipayuke payuke. When you pray don't make vain repetition. Unarudia rudia kitu ambacho hata ubongo wako haujahusishwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba sasa tuende kwenye nao katafute kwenye matoleo mbalimbali, maana na mimi nasoma kwenye matoleo mbalimbali. Naomba sasa soma mwongozo 1 2 3. Usipayuke payuke, sauti kubwa. Sitaki watu wanaopayuka, nataka watu wanaopiga kelele. Jamani, ni ukurasa wangapi? Sauti kubwa, ukurasa wangapi? Haya, Wapentekoste ambao sio wapayukaji wasome kwa sauti kubwa. Kuna wapendwa hapa wanapayuka, hawaongei kwa sauti. Mwambie kuna dada pale, mwambie tusome wote. Muamini Mungu kwamba kuna kitu unapata kutoka kwa sauti yake. Hama kwa mtu, hamia mtu mwenye kutoa sauti, nyonya kutoka kwake. Jamani, ni ukurasa wa ngapi?
109.
109. Haya, ukurasa wa 109. Endeleeni. Sikiliza wenzako wamefika wapi, dandia pale pale.
Usiye na kitabu, kaa karibu na mwenye kitabu anayetoa sauti.
Njia ya uzima, faraja ya wengi, mtenda miujiza, Kristo Masihi, Mungu pamoja nasi, mkate wa uzima, mwenye upanga wa moto. Kawatokea viumbe dhaifu wanaopigana na muumba wao kwa kiburi, huku bibi harusi wake tutafuatana na Bwana wetu. Walokole tuliobezwa juzi tu miaka 7 iliyopita, siku hiyo tukirudi dunia hii kwa mbwembwe na kwa utukufu mwingi, hawa wanadamu dhaifu wanaotudharau leo tutawakujia tukiwa tumepanda farasi wa milele. Sio walokole wanaolialia tena, ni watawala wa hii dunia pamoja na Kristo miaka 1000 na mbinguni milele. Kwa sasa tujinyime, wakitutukana tusiwatukane, wakitudharau tuwaheshimu, wakitupiga tuwasamehe, wakitudhulumu tuwaachie, wakishindana nasi tujishushe, wakituchokoza tunyamaze, wakituchukia tuwapende, wakitukasirisha tuwafurahie. Tunaye akili timamu, tuna fursa ya kuwashinda, lakini tujinyime hayo ili tusipoteze hii fursa ya kuja kuongoza miaka 1000. Ukweli mkuu, ama kweli mchumia kwenye kudharauliwa hulia juu ya farasi wa mweupe wa heshima ya milele. Himizo, watakatifu kazeni buti, maana si mbali, si mbali sana. Tuvute subira kidogo, tuchumilie taji zetu. Mlango huu wa 19 itatimia hivi punde, ni swala la majira tu, just a matter of time. Mungu yupo na sio Athumani. Habari za unyakuo ni kweli, tena ni za swala mtambuka sana, yani swala pana. Ukweli mkuu, tunawaombeni mnisaidie kuwajuza walimwengu kuwa chonde chonde watusubiri. Tutawakujia tukiwa tumepanda bulletproof na suti za milele. Watanabanisheni bila kificho kwamba siku hiyo mistari ya ahadi za Bwana zitabadilika kuwa umbo halisi linaloonekana, tangible. Angalizo, tukikaribia anga za kimataifa tukiongozwa na amri jeshi mkuu Mfalme Yesu, majeshi ya mpinga Kristo kwa kutumia silaha za kisasa watajaribu kututungua. Bwana wetu Kristo atawapiga kwa neno lenye moto litokalo mdomoni mwake. Malaika atawalika ndege kusaidia mazishi ili kupunguza nyama ya wanajeshi wa dunia nzima watakaouliwa na Bwana Yesu pale chini ya mlima wa Mizeituni katika vita ya tatu ya dunia. Malaika Mikaeli atawakamata kiongozi wa serikali za dunia na kiongozi wa dini ya dunia na kuwatupa wakiwa hai motoni ili wakaonje mateso ya uchungu kama walivyowatesa waokovu. Vita hivi vya tatu vya dunia vitakuwa vikubwa sana, tofauti na vita ya kwanza vilivyoanza tarehe 28 mwezi wa 6 1914 hadi tarehe 11 mwezi wa 11 1918, na vita ya pili ya dunia vilivyoanza tarehe 3 mwezi wa 9 1939 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 1945, Mfalme Hirohito wa 124 wa Japani alipotangaza kushindwa vita. Vita ya tatu ya dunia, walengwa wakuu watakuwa ni Waisraeli, na ndio siku ile tutashuka tuwaokoe. Vita hivi vitaitwa bonde la kukata maneno. Kama Kristo siku ile alivyoianza safari yake katika mji wa Yerusalemu na sio mji wa Tel Aviv, na akapaa mbinguni kupitia mlima wa Mizeituni, kadhalika atashuka juu ya mlima wa Mizeituni na kuingia lango la mashariki la mji wa Yerusalemu na sio Tel Aviv. Mungu amechagua Yerusalemu kuwa makao makuu ya Israeli miaka 3000 zilizopita, lakini shetani kupitia viongozi wa kisiasa wa dunia amejaribu bila kufanikiwa kupinga isiyo makao makuu ya Israeli. Kwa vile Mungu akisemaga kitu ni cheupe, hata kama ni cheupe shetani atasemaga tu ni nyeusi. Angalizo, pendwa msomaji wangu, tujihadhari na kila wazo au fikra inayopingana na chochote cha kimungu. Ndio sababu nasisitiza tuwe wanyenyekevu na watu wanaopenda kutubu, maana hata kwenye maamuzi ya mawazo yetu huwa tunajaribiwa kuyatii mawazo ya mwili na kumkosea Mungu. Kushindwa kwa vita au kushinda kwetu vita huanzia kwenye hatua za awali kabisa, yani fikra zetu. Biblia inasema silaha zetu tuanzie kuteka na kuiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Wakorintho wa pili 10:4. Amen.
Ufunuo 19 maneno 12 katika ibada kuu mbinguni, makutano akamtukuza
Pointi yoyote unaweza ukaitikia, ukifika mahali na kugusa, umepata ufunuo, usinyamaze. Sema amen.
Amen.
Asante.
Maneno Maneno makuu 12 katika ibada kuu mbinguni, makutano wamtukuza Kristo kwa maneno makuu. Kristo hakimu wa haki amehukumu imani potofu kanisa, wenye uhai na malaika wamtukuza Mungu. Mpendwa msomaji wangu, nilitangulia kukujulisha kuwa ni kitabu hiki cha Ufunuo ndicho kinachorudia rudia kututajia picha kamili ya tutakavyokwenda kuabudu huko mbinguni baada ya parapanda. Katika sura hii kuu maneno 12 yanatawala katika ibada kuu ya mbinguni. Maneno hayo ni haleluya, wokovu, utukufu, nguvu, hukumu, kweli, kuabudu, kusujudu, amina, amemiliki, kushangilia. Maneno hayo 12 yanatakiwa yajitokeze kwenye ibada zetu.
Oh yes.
Harusi ya kanisa na Bwana Yesu. Sharti kushangilia, kufurahi na kumpa Bwana utukufu. Bibi harusi amejiweka tayari kwa kitani ambayo ni matendo mema yanayotendwa kwa ajili ya hofu ya Mungu. Tunatakiwa tuwe na hayo ili kupamba mafundisho ya Kristo. Wamebarikiwa walioalikwa sherehe hii ya miaka 7. Neno heri linatajwa katika kitabu cha Ufunuo mara 8. Watakatifu kupelekwa auti, kufutwa machozi na Bwana wao Kristo, ili limletee Kristo bikira safi. Kristo arudi na kanisa duniani kwa nguvu. Anaitwa hakimu mwaminifu, anapanda farasi mweupe na anga linampisha, macho yake yatamulika sayari nzima, akiwa na jina kuu na vyeo vingi.
Usiwaze kitu kingine chochote, labda uandike kitu ama usikie ama usome ama uweke alama.
Vazi lake ni jekundu limeoshwa kwa damu na anaitwa Neno la Mungu. Kanisa takatifu na malaika wanashuka na Kristo mfalme wa nguvu nyingi kuamua vita ya tatu ya dunia. Malaika anawalika ndege kula nyama ya wakuu. Mungu anawalika ndege na vyakula vyao ni wafalme. Mpinga Kristo atawaunganisha majeshi kupigana na Yesu. Mkuu wa dini na wa kisiasa watatupwa motoni wakiwa hai. Pumzi ya Kristo itawaua jeshi la dunia nzima na ndege watashiba nyama zao.
Watashiba nyama zao.
Wapendwa msomaji wangu, sasa chukua birnoga ya rohoni, maana hapa movie kali inaanza kwenye mlango wa 19.
Oh yes.
Mwisho wa miaka 7 ya dhiki kuu duniani, na ndio mwisho wa miaka 7 ya harusi ya mwanakondoo.
Ya harusi ya mwana kondoo.
Safari ya mfalme wetu Yesu pamoja na sisi na malaika ya kurudi duniani kuwaamua Waisraeli kwenye vita ya tatu vya dunia itaanza rasmi.
Inakuja rasmi.
Anga litampisha mfalme Yesu akipanda farasi mweupe, sio yule mweupe wa mpinga Kristo wa mlango wa 6.
Hapana.
Kabla ya kurudi duniani tunafanya ibada kuu sana huko, na sifa za Bwana Yesu zitarudi tena hapo. Angalizo pendwa msomaji wangu, sasa hapa kwenye picha hiyo sio njoo kwangu tena, ni purukushani, kichapo, mkongoto mkali na muumba wa viumbe vyake, waliyemdharau, fundi seremala, mpanda punda, kondoo apelekwaye machinjoni, waliyemvulia nguo hadharani, waliyemwambia sasa jiokoe mwenyewe, waliyemtemea mate, waliyemwambia hatukutaki.
Purukushani, kichapo, mkongoto. Yaani Yesu. Oh.
Sasa amewakujia akiwa na sura ya kazi, muumba wa yote, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa miungu, Mwokozi wetu, Bwana wa majeshi, Mungu mwenyezi, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, tumaini letu, Simba wa Yuda, mshauri wa ajabu, hekima ya Mungu, hakimu wa wote, lango la mbingu, Kristo mponyaji, mwamba imara, kimbilio la wengi, njia ya uzima, faraja ya wengi, mtenda miujiza, Kristo Masihi aliyeshinda kifo, jibu la maisha, Alfa na Omega, neno la Mungu, mpanda farasi mweupe, aliye hai, mwanzo wa uumbaji, Mungu pamoja nasi, mkate wa uzima, mwenye upanga wa moto, kuwatokea viumbe dhaifu wanaopigana na muumba wao kwa kiburi.
Yes. Ndio. Ndio. Sifa za Yesu Kristo. Vigelegele kanisa la Bwana, darasa la Wakristo.
Huku bibi harusi wake tutafuatana na Bwana wetu. Walokole tuliobezwa juzi tu miaka 7 iliyopita, siku hiyo tutarudi dunia hii kwa mbwembwe Tofauti na vita ya kwanza iliyoanza tarehe hiyo 1914 mpaka 18 na vita ya pili ya dunia iliyoanza 1939 hadi 45.
Hallelujah.
Mfalme Hirohito wa 124 wa Japani alipotangaza kushindwa vita.
Preso, preso, preso.
Vita ya tatu ya dunia, walengwa wakuu watakuwa ni Waisraeli, na ndiyo siku ile tutashuka tuwaokoe. Vita hivi vinaitwa bonde la kukata maneno.
Ndio, preach, preacher. Yes. Kofi na vigelegele.
Kama Kristo siku ile alivyoanzia safari yake katika mji wa Yerusalemu na sio mji wa Tel Aviv, na akaapa mbinguni kupitia mlima wa Mizeituni, kadhalika atashuka juu ya mlima wa Mizeituni na kuingia lango la mashariki la mji wa Yerusalemu na sio Tel Aviv.
Na sio Tel Aviv. Lango la mashariki, vigelegele kwa mfalme wa wafalme jamani.
Amen. Mungu amechagua Yerusalemu kuwa makao makuu ya Israeli miaka 3000 zilizopita, lakini shetani kupitia viongozi wa kisiasa wa dunia amejaribu bila kufanikiwa kupinga isiwe makao makuu ya Israeli. Kwa vile Mungu alisemaga kitu ni cheupe, hata kama ni cheupe shetani atasemaga ni cheusi. Angalizo. Mpendwa msomaji wangu, tujihadhari na kila wazo au fikra inayompinga na chochote cha kimungu. Ndiyo sababu nasisitiza tuwe wanyenyekevu na watu wanaopenda kuabudu, maana hata wenye maamuzi ya mawazo yetu huwa tunajaribiwa kuyatii mawazo ya mwili na kumkosea Mungu. Kushindwa kwa vita au kushinda kwetu vita huanzia kwenye hatua ya awali kabisa, yaani fikra zetu. Biblia inasema silaha zetu tuanzie kuteka na kuyaangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu.
Katika Mungu tusimame, ombea kichwa chako, ombea kumtii Kristo. Fikra zako ndio kiwanda cha kila kitu. Fikra zako ndio kituo cha uamuzi. Center of decision ndio inayoamua maisha ya mtu yaweje. Kufanya ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watani. Si unaona nyinyi mnahubiri kuliko mimi. Jamani, mpigeni tena Bwana Yesu makofi. Tusome Ufunuo 20 mambo 6. Ndio sura kubwa iliyobaki. Ile 21 ni mbingu mpya na nchi mpya basi. 22 ni kumaliziaga ni mazingira mbinguni. Ile ghorofa nakaaje, ni orientation. Usije maana ukweli mwangalizi. Naamini Mungu Zimbabwe, Mauritius, Madagascar, yani nikitoka hapa jana nimeahirisha safari ya Jumatatu. Nikamwambia aliyekuwa katibu wetu mkuu wa Assemblies of God ambaye alikuwa katibu mkuu wa Lazarus Chakwera, rafiki zangu mwaka 96 ndio walionipokea pale Malawi Lilongwe, na nikawaambia naombeni wiki tu niende kwanza nyumbani, na nikitoka hapo nahitaji maombi yenu mwangalizi wangu, nahitaji kanisa rafiki ni ambao ni madarasa kwa idhini yako, sio kwa idhini ya hawa watu, kwa idhini yako muwe makanisa ambaye mnanibeba kwa maombi. Sio kazi rahisi, hatuna mzungu.
Amen.
Sio kazi rahisi, hatuna mzungu. Tunahitaji zaidi ya milioni 8 kuzunguka kwa gari. Juzi nimetembea usiku na mchana, nikikuonyesha zile picha nikakaa kwa hiyo magari, nikasema naenda kuuza Land Cruiser yangu ninunue benzi, afadhali benzi itanipunguzia mwendo kidogo. Maana kusafiri masaa masiku usiku na mchana siku 3 kutoka tu hapa Lilongwe ni siku 3 mpaka Arusha. Ni changamoto nyingine, lakini tunahitajika ujumbe kukimbiza kuliko tunavyofikiri. Tunahitajika waangalizi kama mtusaidie kuwafundisha wachungaji, mtengeneze vikundi, mufanye eti, maana hii ndio kitabu sasa iliyobaki. Hii ndio kitabu cha wakati. Mungu atusaidie.
Amen.
Hivi si mnaona Korola amefariki ni kama kuna kanafasi fulani. Hata kama sio dhehebu langu, samahani mzee, ninyi ni mko kwa system. Lakini tuone ule ukweli pamoja na kuwepo tuko kwa system, si ndio? Ile mikutano yenye yani vituko vikaingia. Mzee tu ameanza kuzeeka na mzee Lazaro akazeeka, ambaye ilikuwa yo viungo vinanyooka. Mimi nasemaga huyu Mungu uliyenitumiaga zamani, mbona siku hizi sioni viungo vikinyooka? Labda kwa sababu zamani tunashambulia wote, lakini siku hizi wengi wanamtazama mchungaji afanye. Lakini zamani wanaishi na Yohana 14:12, yeye aniaminie, yeye aniaminie, kazi nizifanyazo atafanya yeye na kuzidi. Kwa hiyo sasa siku hizi wote tuamini miujiza, wote tutende miujiza.
Amen.
Sawa, watumishi wa Mungu, Ufunuo 20.
Kisha nikaona malaika
Sauti kubwa.
Ni Ibilisi, na Shetani akamfungia miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akamtia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie.
Kuna mambo sita yako hapo. Kuna masomo masita tu.
Na baada ya hayo yapasa afungiwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao waliomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao, wala hawakutawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao watu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye akatoka akawadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa baharini.
Ongeza pumzi, ongeza pumzi, mtumishi wa Mungu.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakazingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukatawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na vitabu vingine vikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Hebu rudieni neno la mwisho, iwapo
Iwapo mara mtu yote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
ngapi? Kosa lake ni nini? Muulize jirani yako, kusema ukweli, uliwahi kuchukulia hili jambo serious la jina kuandikwa? Wewe serious? Uliwahi kuota ndoto? Uliwahi kuoteshwa ukamwambia Mungu, nioteshe hata ndoto nionyeshe tu? Yaani toa hata mchungaji wangu kuna siku kuna mshirika alifanya, sio anafanya, amekuwa akisapoti sana huduma hii. Yeye ni mwalimu tu wa shule ya msingi. Na siku moja katika kumwombea baraka nikamwambia Mungu, naomba baraka kubwa nifunulie kama jina lake limeandikwa mbinguni kwenye ile daftari, maana kuna vitabu vingapi? Sinema kubwa itatokea, alafu majina yanaitwa fulani bin fulani, yale ya matendo yote mabaya, sinema inaonyeshwa mpaka fulani, jamani, wazazi wangu ni wakali, na spika wenye ni spika kubwa za mbinguni kama driving cinema. Kwa hiyo kuna kitabu cha matendo na kuna kitabu cha uzima. Mambo yote vile malaika anarekodi yote, akiwa kama zaidi ya huyo anavyorekodi. Mungu atusaidie sana. Muulize jirani yako, utafurahia kuona picha yako mbele ya wazazi, mbele ya watu wa heshima? Mimi napenda nione baada ya kuokoka, lakini ile kwa kweli kabla sijaokoka, Mungu asiniaibishe kweli.
Niseme ukweli, ile kabla sijaokoka sipendi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome mwongozo. Mwongozo. Tuwe serious na mambo. Iwapo mtu hajaonekana jina lake, hajamalizia. Huyo mshirika wangu. Kwa hiyo mchungaji, wale wanaosimama na wewe sana, naomba mwambie Mungu akutumbulizie tu
Majina yao.
Maana kwa kweli kweli tuangalie, yaani kwa kweli zaidi kama tukampa chochote, tukamwombea tu, alafu jina lisiwepo. I tell you, you will cry. Haya, tusome. Nikamuuliza Mungu na Mungu akanionyesha jina lake.
Amen.
Na nikafurahi. Sioni sasa shida akisaidia. Ni mtu tu mdogo, ni mwalimu tu wa shule ya msingi, lakini ana moyo ule mkuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Shetani moja kwa muda mfupi. Tutaketi kutoa ripoti za kazi kabla ya kutawala miaka 1000, mstari wa 4. Na wote waliokataa taratibu za mpinga Kristo wakauawa watafufuka. Kisha tutatawala na wao hapo duniani hiyo miaka 1000 ya amani. Hawa wokovu wa dhiki kuu ndio mwisho wa ufufuo wa watakatifu. Waovu wote watabaki kaburini hadi itimie miaka 1000. Ufufuo wa kwanza ni wa parapanda na huu wa dhiki kuu. Watakatifu wa awamu zote tutatawala na Kristo miaka 1000. Shetani atafungwa miaka 1000 ili amani iwepo, sisi wokovu tuenjoy kuwaongoza hawa wananchi katika hizo miaka 1000. Bwana Yesu atakuwa Yerusalemu. Ndiyo maana Mungu sasa amehamisha Yerusalemu kurudi kuwa makao makuu ya Israeli, ili Kristo na sisi kanisa tuje kuitumia miaka hiyo 1000. Kama nilivyokwisha ongelea kwenye milango zilizopita, utakuwa ni wakati wa amani sana, kiasi cha simba atakaa na adui yake ng'ombe, kondoo atakaa na chui wake mbwa, mbwa mwitu na mbuzi, mbuzi atalala na adui wake chui, na mwanadamu atalala na adui wake nyoka. Maandiko hayo hapo juu yatasaidia siku utakapohitaji kuandaa ujumbe wa ujio wa Yesu Kristo duniani, vita vyake na mataifa vya dunia hii, na hali itakavyokuwa duniani wakati akitawala pamoja sisi miaka 1000. Wale waokovu watakaojiokoa kwa damu zao wenyewe kwa kula viungo vyao watafufuka na kujiunga na sisi watakatifu wa First Selection. Tutawale nao hiyo miaka 1000 hapa duniani. Angalizo, zingatia mstari wa kiroho. Siku moja ukikuta bahati mbaya parapanda imelia, watoto na watakatifu wote wameondoka, na wenye kukuwa unatamaniki sana kuingia mbinguni, basi naomba nikutie moyo kibiblia kasa kuwa usikatie mbiu tamaa, lakini usinunue chochote kwa kuwa kitambulisho chochote, wala usishike simu yoyote, wala usiishi nyumba ya wanadamu wowote, wala usikubali ukutane na wanadamu yeyote ndani ya zile miaka 7 ya dhiki kuu.
Jitahidi kuvumilia mateso utakayoteswa. Kumbuka roho yako ni yako na sio ya jirani yako. Uhai huo wa milele ni wako kwenye uchungu wa moto wa milele au kwenye furaha ya milele. Roho yako sio ya dini yako, yaani jitahidi kuwa na mzigo na hatima ya roho yako kama ulivyo na mzigo wa kujaliwa mwili wako bila hata mtu kukuumiza sana. Kufunguliwa kwa shetani na vita vya nne vya dunia. Baada ya miaka 1000 shetani atafunguliwa kifungoni na utawadanganya tena dunia nzima na kuzianzisha vita vya nne vya dunia, Gogu na Magogu. Kisha moto wa jehanamu utashuka toka juu kutawala, alafu shetani ataunganishwa na wenzake, yaani mpinga Kristo na manabii wa uongo waliotangulia siku zaga motoni. Hukumu ya uovu wa mwisho wa dunia. Kristo ataketi kwa hukumu wenye dhambi wote, ndipo mwisho wa dunia utafika. Kisha mwovu atasomewa kitabu wote aliotendaga. Bahari na makaburi ya waovu, kuzimu itawatoa wafu. Mauti na kuzimu kwa kuwa nao wana uhai, hivyo nao watachoma moto pamoja na waovu. Na kifo cha pili ni ziwa la moto. Uhakiki wa majina kwenye vitabu husika utafanyika kitakwimu kabla ya kuingizwa kwenye mbingu na nchi mpya.
Hadithi namba 7. Mama mmoja
Sasa mama
Nini tangu mwanzo hujaelewa kuwa mbwa ulipofariki ulikuwa kundini? Mama mmoja ukawatafute tu vijana wa kukusaidia kuchimba shimo umzike mbwa wako, maana sisi kanisa hatuna liturujia ya kuzika mbwa wa misa, maana hana roho. Baada ya mama huyu kuendelea kumsihi mchungaji wake, mchungaji alimwambia labda uende kwa pale kanisa ya Turubai ya walokole, yumkini wao watakusaidia kumzika mbwa wao. Wakati mama huyu alipokuwa anageuka kwenda akimuuliza mchungaji wake kuwa sasa hili fungu la milioni 1 la misa kumzika mbwa wangu nipeleke kweli kwa wale kanisa la walokole? Mchungaji wake akamwambia, hebu njoo mama suri, sasa kwa nini tangu mwanzo ulikuja hujanieleza vizuri kuwa mbwa wako alipofariki alikuwa kundini? Tafakari mpendwa msomaji wangu, ipende roho yako, maana hakuna aliyeipenda roho yako kuliko wewe. Juzi nilimuuliza jirani yangu mmoja kuwa hivi ni kwa nini kanisani kwenu hawatutengi na wanakutana na wewe karibu kila siku unalewa kwa miaka mingi sasa. Akatujibu kuwa kanisani kwetu wananitegemea sana, maana hakuna mtu aliyejaliwa na Mungu sauti nzuri kama mimi. Ninajua wao kanisa kwetu sio wanapenda ulevi wangu, wala sio wanapenda mimi roho yangu, bali wanaipenda sauti yangu kwenye kwaya. Angalizo. Mpendwa msomaji wangu, tupate somo ili tusali kabla hatujaswaliwa bila mafanikio. Siku ukifa ukiona wazazi wako wanalia, usifikiri wanakulilia wewe, wanalilia mema yako. Usifikiri mke wako atakulilia wewe, atalilia wajibu wako. Usifikiri marafiki wa dini yako atakulilia wewe, watalilia sauti na michango yako. Usifikiri watoto wako watakulilia wewe, hapana, watalilia maslahi yao kwako. Kati ya hao na wengine wengi hakuna anayechukua hata nusu saa kukulilia kwamba saa hiyo unachomeka sana kwenye moto wa milele. Kumbuka wewe sio mwili, wewe ni roho wa milele, motoni au uzimani. Fanya maamuzi magumu na sahihi leo. Okoka kama bado hujaokoka na utafute kanisa la kukulea kiroho.
Mungu awabariki sana, naomba tuketi. Muulize jirani yako, pesa yako 5,000 yako imeenda bure?
Pesa yako 5,000 yako imeenda bure.
Eh? Mwingine aliniambia kwa nini unauza kitabu kidogo shilingi 5,000? Jamani, Bwana asifiwe sana. Sio kidogo. Tumechuja yale tu ya muhimu. Tena tukiwa kwenye maombi, mara nyingi hiki kitabu kimetoka Ziwa Kinyika. Naamini ufunuo unabebwa na ufunuo. Huwezi ukapata ufunuo ukaenda kula ugali na kunyamaza. Kuna siku unajinyima kama tai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wataenda kutumia kufundishia watu? Sio lazima uwe na darasa chumba, kumwambia tu mtu kuna kitabu hapa naomba tusome wote, ukasoma akasikiliza, basi hivyo tu, si ndio jamani? Ukasoma tu akasikiliza dakika 3, ukaondoka ukamwacha, ukamwambia tena kesho naomba tena tusome kile kitabu. Siku nyingine ukamwambia kwa mchungaji Kangarika, nakuja unachukua, mnasoma wote. Baada ya muda anakuambia hii imani imeniingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa tunda lako. Matunda yenu yakidumu, ombeni lolote mtapewa.
Amen.
Kwa hiyo ukiomba hitaji, Mungu anaangalia yule mtoto na atasimama, kwa sababu tayari umemshuhudia kiwanafunzi. Mkafanye wengine kuwa wanafunzi. Hii kushuhudiaga watu na tunawaacha, hatuwafanyagi wanafunzi. Lazima uwe mwalimu ili umzae mwanafunzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tusome Ufunuo 21. Tutamani sana tungeingia Daniel. Najua Danieli pia bado iko hapo, lakini utaenda kutumia nyumbani kusomea Danieli. Asante mwalimu, sijui mwalimu umesema mna program nyumbani ya kusoma Daniel. Wengine igeni. Sasa mkasome nyumbani kitabu cha Ufunuo yote kila jioni. 1, 2, 3.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hakuna bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi amekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia
Turudi kwenye mwongozo, some haraka mwongozo. Naomba tuketi, tuharakishe.
120, 120.
120, 1, 2, 3, ukurasa wa 120. 122.
Na raha ya milele katika sayari mpya. Sayari hii tunayoishi sasa itakuwa imeshatoweka. Sayari aliyotuandalia Kristo sasa inashuka. Watakatifu na Mungu mwenyewe tutaishi humo milele. Mungu atatufuta machozi na kutupatia
Ongeza sauti, toa sadaka tu kwa imani na kwa uaminifu.
miili ya ufahamu wetu kuwa mpya. Faida kuu ya kushinda tabia za kimwili. Atakayeshinda majaribu atakuwa mwana mrithi na Mungu atakuwa Mungu wake. Watakaoishi na tabia hizi za mwili, uoga, kutokuamini, kuchukiza, uuaji, uzinzi, uchawi, kuabudu sanamu na uongo, wote watakuwa raia wa jehanamu. Ukubwa wa fahari ya ghorofa la bibi harusi wa Yesu. Malaika anamuonyesha Yohana fahari ya bibi harusi. Mji huo unang'aa kuliko madini yote yanayong'aa. Mji huo una mageti 12, malaika 12 na wanalinda majina 12 ya makabila 12 Israeli, misingi 12 yenye majina 12 na mitume 12 wa Yesu. Vipimo vya ghorofa kuu analotuandalia Kristo. Ukubwa wa ghorofa hilo ni kilomita hizo hapo, urefu ni kilomita hizo kwenda juu kama kilomita 2400. Unene wa ukuta wa ghorofa ni ya wale 12 ya misingi wa ghorofa hili zuri. Hili ghorofa kubwa linang'aa kama kioo, ni dhahabu safi, yaspi, yakuti, samawi, kalikedoni, zumaridi, sardoniki, akiki, kristorito, zabarajadi, kristopraso, hiakinto na amentiso. Maajabu, barabara na milango ya ghorofa hii, milango 12 ni lulu tupu ya barabara za dhahabu safi. Hakuna hekalu, jua wala mwezi mbinguni. Mungu ataabudiwa live, yaani uso kwa uso. Utukufu wa Mungu na Kristo utaangaza mji huo. Mataifa ethnos kwenye mabano, yaani kusanyiko na wafalme Basileus wataleta utukufu ndani ya ghorofa hili zuri. Anarudia tabia za watu wasiotakiwa kuingia humo, yaani wachukizo na wadanganyao. Watakaoingia ni walioandikwa majina kwenye kitabu cha wana-kondoo. Huko mbinguni Mungu atafuta machozi na huzuni, kifo hakitakuwepo tena, wala kuugua, wala kuzeeka, wala kuolewa, wala kukwazwa, wala kufilisika, wala hari iwayo yote. Himizo: jitahidi ushinde changamoto za kila siku ili umalize mwendo salama na ukakae na Mungu kwenye mji huo mzuri. Baada ya kukaa na shetani katika moto wa milele, jitahidi usiwe na tabia hizi zilizoorodheshwa hapo, ili shetani asipate kesi ya kukushtaki nayo siku ile. Angalizo: shetani ametumia dhambi ya kudanganya kuliko dhambi zingine zote kuwavunia roho za wengi motoni. Unashangaa mtu kwenye daladala anapigiwa simu kuulizwa swali dogo tu la uko wapi, anajibu eti niko eneo tofauti na aliko, alafu bado anasema ana dini na anaendaga ibada. Kristo amesema kwenye neno lake kuwa kila mtu asemaye uongo ni mtoto wa shetani. Funguka. Mara zote unapodanganya unajihalalisha kuwa wewe ni wa shetani. Jiulize, siku ukifa utaenda kwa Mungu kweli au motoni kwa shetani, baba wa uongo, walioandikiwa waongo wote. Maanisha, chukua Biblia na kalamu, fuatana nami, usimshuhudie jirani uongo, jitenge mbali na uongo, wala usidanganye. Nilivyotokewa na Mungu. Kuna wakati nimejinyima kula na kunywa. Siku ya tatu Mungu akaniambia, waambie watu wangu hakunaga mtu anayeweza kusema uongo hadi ameinstall software.
Uwezeshaji wa pepo na uongo kooni mwake. Chukia uongo, omba usiseme uongo. Wasemao uongo ni watoto wa Shetani. Angalizo, jitahidi kujitasha ziona zinavyotimia katika nyakati zote hizi. Chochote chaweza kutokea wakati wowote. Kristo anaweza kurudi kutuchukua, maana ameshaandaa makao. Tujitakase, tukeshe na kujihoji ili tusikose hii mbingu tajiri namna hii. Ukweli mkuu, wasipokutambua wasiwalaumu na usidai heshima. Wewe fanya kwa bidii, matokeo yako yatawajibu na kukutambulisha kwako. Mtazamo chanya. Hata hivyo.
Sasa itakuwa imeshatoweka. Sayari aliyotuandalia Kristo sasa inashuka. Watakatifu wa Mungu wenyewe tutaishi humo milele. Mungu atatufuta machozi na kutupatia raha milele. Mungu atafanya miili na ufahamu wetu kuwa mpya. Faida kuu ya kushinda tabia za kimwili. Atakayeshinda majaribu atakuwa mwana mrithi na Mungu atakuwa Mungu wake. Watakaoishi na tabia hizi za kimwili, woga, kutokuamini, kuchukiza, uuaji, uzinzi, uchawi, kuabudu sanamu na uongo wote, watakuwa raia wa jehanamu wote.
Na uongo, unaona pale palipopigwa mstari,
Ndio.
sababu dhambi kubwa inayo uchawi. Hajasema wauaji wote, maana traffic case muuaji, lakini huwezi funga maisha ukinyonga mtu. Sawa? Eh? Lakini anaposema kwenye waongo, kadhambi ambaye kinaanza hapa ni kinga ya dhambi zote. Siku moja nilikuwa na kesi, mpelelezi akaniambia, mchungaji, ukifika leo Ramscon sema si kweli. Nikamwambia hivi, mimi ndio niseme si kweli, alafu siku ya nyingine niseme kweli, mdomo hii. Nikamwambia msiniweke tingatinga, mimi naenda kwa private car, gari ya binafsi. Lakini nilipofika nikamwambia mheshimiwa jaji, ilikuwa mahakama ya mkoa, mheshimiwa jaji, mimi ndio nimefanya hiyo makosa tena kwa uzembe, alafu naomba unirehemu. Akasema kamata hii peleka ndani. Nikatoka ndani na napelekwa na nikasema nimeshinda. Nilikuwa huru kweli kweli, maana sikuwa kwenye gereza la jehanamu milele. Hasa wamama wadogo wadogo, unapewa matumizi, ukiuliza kitu ambaye wala ujibu, unasema unakadanganya tu fulani, unaangalia chini. Waongo, waongo kwa kudanganya. Hajaongea Anania na Safira hao. Anasema kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwenye Ufunuo mlango unaofuata anaongelea sasa kuongea, alafu kwenye Ufunuo 22 anasema afanyaye. Sasa namna ya kufanya, nimepata 10,000, takiwa kuleta 1,000. Hakuna mtu ameniuliza, kwa hiyo sijasema uongo, nimefanya tu hivi, nimekula tu, au nimeleta kidogo nikaweka hapa, hakuna mtu ananiuliza nimefanya nini. Wangapi wako tayari bado kwenda mbinguni, kuingia hii mjini? Alafu hiyo ina misingi ngapi? Ya kwanza, sema kwa sauti, amesisto. Sema amesisto. Sabarajadi, yakinto, yakuti ya manjano, krisopraso. Hebu imbeni sasa, semeni wenyewe, mwangalizi waongoze.
Yaspi, Yakuti, Samawi, Kalkedoni.
Kwa sauti kubwa.
Yaspi, Yakuti, Samawi, Kalkedoni, Zumaridi, Sadoniki, Akiki, Krisolitho, Zabarajadi, Krisopraso, Akioto na Amethisto.
Kilomita ngapi?
Kwenda hivi. Hii kanisa yenu ina kilomita makao.
2400.
Kikwetu kijana akitaka kuoa anaambiwa zungusha miba kwenye boma, yaani fence, alafu jenga kanyumba. Sasa yeye Yesu ameenda kujenga nyumba ya kuchukua mke bi harusi. Miaka honeymoon. Miaka ngapi? Mwambie jirani yako tunaenda honeymoon miaka 7. Sifurahi basi kama kweli unaenda. Miaka kabla hatujaingia hiyo mjini. Na hiyo mjini sio mji kama huu, ni jengo hili. Lina ukubwa gani hilo jengo?
2400. 2400.
Hapa na Mwanza inafika 2400. Kwani hamjui jiografia?
Haifiki.
Haifiki hata nusu. Yaani ukitoka mwanzo wa hiyo nyumba mpaka mwisho ufike Mwanza. Mpaka Sambesi, so Sambesi inaenda mpaka mpakani mwa Kenya na Ethiopia. Alafu sasa cha ajabu urefu huo huo ndio kwenda huko. Alafu sasa ndio tunaingia kwenye Ufunuo mlango wa 21. Tunakaa huko, hatuzeeki, hatuoi, hatuolewi, hatufi. Ndio mbinguni. Hiyo ndio inaitwa mbinguni. Inashuka. Hii inatoka kama hii inazungukaga, inazungukaga, inaachiwa tu ile mvutano, ile sumaku inayoshikaga izunguke isianguke, inatoka huko, alafu inashuka ile inakuja ile gorofa Yesu anayojengaga inakuja, alafu tunaingia. Alafu sasa ndio tumemalizaga maisha ya milele, tunarudi kwenye umilele. Na mimi nahisi sijapata andiko, lakini napata fununu kwamba nikifika huko nitajua nilikuwaga wapi. Najaribu kufikiri mchungaji, nafikiri mpaka kichwa inauma. Najaribu kuchunguza nilikuwaga wapi, nakumbuka mpaka nasikia kichwa, ubongo wangu unachomwa chomwa na sindano. Na maana nafunga fahamu, nasema ngoja nikumbuke mbinguni nilikuwaga nafanya nini, nilikuwaga wapi, lile kiti nilikuwaga nakaa milele huko nilikokuwaga huko milele. Sasa mniambie, sasa msiniambie naleta fundisho mbaya, ni mawazo yangu. Kwa sababu Biblia na kilichoniletea hii mawazo ni kwa mhubiri anasema roho itarudi kwa Mungu aliyeitoa, return. Alafu mwili utarudi kwa mavumbi ilikotoka. Ina maana nilikuaga kwa Mungu. Kwa misingi ya hilo andiko. Nilikuaga, roho yangu ilikuaga. Lakini nilipokuja huku, unajua kuna kiumbe huwa ninashangaa, viumbe viwili. Nashangaa mwanadamu na kiumbe cha pili ninachomshangaa anaitwa mwanamke. Wanakuwa viumbe wangapi? Mtu mmoja alisema hii gari ina Masai moja na watu fulani. Sasa hii dunia ina watu wawili. Ina wanadamu na mwanamke. Kwa sababu mwanamke nilipooa, nilioa kwa harusi. Nilioa kwa harusi na ilikuwa harusi ya ajabu sana. Ilikuwa harusi ya ajabu, tulioana alafu hatuna hata blanketi, tulikuwa tunajifunika na kabuti. Sasa nilishangaa, nilifanya utafiti, nilifikiri asubuhi mke wangu ataenda kwao. Baada tu ya harusi nilifikiri tukishaamka anaenda kwao. Nikamchunguza. Yaani nikamshangaa. Mbona hawazi kwenda kwao? Amefanya kwetu kwao. Ndio nikamshangaa sana. Wanawake mlioolewa, umekaaje kwa watu uka relax kabisa? Hata kama analia, analia siku ile tu, kesho eti anaamka. Mimi nikamshangaa. Na siku moja nikamuuliza, mbona siku ile kulipokucha hujaenda kwenu? Naye ananishangaa. Ni neema fulani. Si ndio jamani?
Na hajawahi kukanyaga tena kwao kwenda kulala. Wala hapendi kwenda, mimi ndio napendaga kwenda kwao. Juzi nakuja namwambia kwamba nenda kwenu mpelekee mama mkwe wangu jambo hili. Na kama umeoa kijana, jitahidi kuwa nafasi ya kwanza kwa wakwe. Sawa? Sawa jamani. Kuna mtu ameoa hapa? Umeoa? Yupo? Yo, yani wewe ndio kama yule mama ana wakwe, wa vijana wakwe kadhaa, wewe ndio uwe wa kwanza. Yaani kwenye ile position, ile nafasi, hata kama wewe sio tajiri. Wangapi wameolewa? Wewe ni mwali wa ngapi kwenye ile position, kwenye moyo wa baba mkwe, wa mawifi? Na wafungaji mnafunga harusi vibaya. Mnafunga mnasema hii ndoa ni ya watu wawili tu. Nyie wawifi komeni, komeni. Mnakosea. Kwa sababu ili hii ndoa iwe salama ni ile ndoa pale kitandani chumbani ndio ya watu wawili. Lakini hapa ukimkasirisha, kama umeolewa na huyu, ukimkasirisha dada yake, ukamkasirisha mama yake, ukamkasirisha baba yake, unajua inamhusu tayari automatic pasipo kujua unamjeruhi huyu. Unampunguzia ile kuharmonize ile mahusiano. Lakini ukiwa na akili, mimi leo kama kwa mke wangu akisema mchungaji ni mbaya, ni wazazi wa baba mkwe wangu ni mzee wangu wa kanisa, ni rafiki, yani rafiki kuliko rafiki, namwambiaga usizeeke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mzee wangu wa kanisa miaka 10, nimehubiri naye mikoa mbalimbali. Yule mzee anajua saa nina kiu. Nikisimama jukwani nikihubiri, wakati ninarukaruka na hubiri, yule mzee anahisi kuliko mke wangu kwamba mhubiri sasa ana kiu. Unashangaa anatembea, ni msomi, anatembea chini ya jukwaa akinizungushia maji. Baadaye najikuta, oh, mzee amechoka kuzungusha maji maana ni mfupi, sasa mimi simuoni na jukwaa ni refu. Sasa hayo ni makusudi, unatumia akili. Nenda katengeneze na wakwe zako.
Amen.
Mambo ya chumbani ni yenu wawili. Ili hao wawifi wakome, usiwakomeshe kwa njia uliodhani ndio sahihi. Nenda kawakomeshe kwa njia hii ninayokuambia. Nenda wapende. Nenda wape zawadi. Nenda michango, wewe ndio waambie saidia ndugu zako, saidia ndugu zako. Sawa jamani? Nilikuwa nasema juzi nikitoka hapa nanunua vijiko vya dhahabu, vile vya rangi ya dhahabu, maana napinga na nakataa hivi vijiko vya silver nyumbani kwangu. Sasa nanunua ya mama mkwe wangu na baba mkwe wangu. Watumie vijiko. Ni kitu kidogo sana cha 5,000, lakini akitumia ile kijiko si ananikumbuka? Je, nikimnunulia kiberiti si ananikumbuka? Kitu kidogo sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna vitu vingine hata moyo wa mchungaji unautafuta tu, moyo tu wa mchungaji. Ukitaka moyo wa Mungu, tafuta moyo wa huyu baba. Kuna vitu vingine tu anavipenda, labda anapenda majimbi au samaki. Ukatafuta tu ile samaki tu kaenda tu, umeushika moyo wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata moyo wa mzazi. Naomba nisiingie kwenye mahusiano, lakini sasa tufunge darasa letu. Ilikuwa tunapenda mtoke kwenye uongo, msidanganye tena. Wangapi wanasema sitadanganya tena, nitajitahidi? Mimi kweli si, yani ile siku ile aliponiweka ndani, baadaye alisema rudi, mrudishe. Jioni nikarudishwa. Akaniambia wewe ni Muislamu? Nikamwambia hapana, kwanza mimi ni mchungaji. Akaniambia kwa nini umesema ni rehemu? Nikamwambia nimesema unirehemu. Akaniambia haya, lipa 30,000 alafu nenda nyumbani. Sinaona nimeshinda kesi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendesha gari unakutana na trafiki, usimpe rushwa.
Hata akupige fine, Mungu atakupa pesa. Sawa, waokofu. Na peana rushwa barabarani. Mbona mimi gari yangu sio mpya, naendesha hapa mpaka Njombe, si mpya, askari rushwa. Napata adhabu. Siku nyingine Wakenya wakaniweka ndani, weka itakataka ndani. Nikamwambia utaniweka ndani, kuna siku, mwezi, siku, mwaka nitatoka, acha niende hiyo ndani, sikupi hela. Nikawekwa ndani, nikakaa ndani. Ukitaka kuishi kama mwenda mbinguni utakutana na hiyo maneno. Matrafiki watakutesa, lakini utaingia mbinguni. Waongo wote, hakuna anayeingia mbinguni. Nataka nikutubishe kwa uongo. Na utubu kweli, maana usipotubu itakung'ang'ania. Simama. Hapa, tangulia huku nikukute. Mwangalizi Mungu akaniambia hakuna mtu anasema uongo kwa nguvu zake mpaka awe na pepo la uongo. Watoto msidanganye tena kweli. Kweli hata kama hamwendi huko mbele, lakini baki, hata mkibaki hapa msidanganye. Sasa ongea na Mungu. Mwambie Mungu akuwezeshe usio unadanganya. Kweli eti si anakusikia kwenye matumizi, kwenye mafungu ya 10. Mwambie tu Mungu ya manabii, alafu nitasema uongo. Si unaona ni pepo ndiye anasema uongo. Anasema ninyi ni wa ibilisi, maana wa baba yenu ibilisi, maana ni muongo. Kwa nini? Lakini tulisema waongo wote sehemu. Alipofika kwenye uongo akatuweka WOTE, waongo wote. Lakini usikate tamaa. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa kusamehe. Mungu anaweza. Mungu ni wa upendo. Usidumu kwenye dhambi. Ukikosea uwe mtu wa kusema nisamehe, nisamehe, nisamehe hata 7 mara. Uwe na machozi, uwe na imani. Fungu la 10 toa kwa uaminifu. Ahadi fikisha kwa uaminifu. Sauti ya Mungu ikiongea na wewe, fanya hiki, fanya kwa uaminifu. Usimdanganye shetani kwa Mungu kwamba nimesa zabarajadi, ya kinto, ya kuti ya manjano, krisopraso, lulu 12, barabara za dhahabu, ukubwa wake, angavu, kioo tupu. Bwana, hatuna jinsi ya kukwepa huu mji, maana tukikwepa tunaenda motoni. Na kusihi hitimisho la darasa hili iwe ni utii, badiliko, maamuzi, maana sasa tumejua yatakayotokea baada ya what next, baada ya hapa sasa. Kwa jina la Yesu wabarikie, amen.
Amani. Tunakushukuru Bwana kwa siku nyingine ambayo Bwana umetufundisha, umetuelekeza kwazo. Tunakurudishia wewe katika vingi ambavyo Bwana umetupatia. Sadaka hii kaitende kazi yako kama ilivyokusudiwa, na neno tuliojifunza jioni ya leo Bwana likatusaidie, nasi tukafanyike kwa walimu wa wengine kwa yale tuliyojifunza ambao leo hawakuwepo. Mungu wa mbingu na nchi, tusinyamaze, tukawaambie na watu wengine na wao wakawaambie watu wengine. Asante kwa mtumishi wako ambaye Bwana umemtumia Baba jioni ya leo. Naomba Mungu kampe nguvu tena zilizomtoka, neema ya uwezesho tena iko juu yake kwa ajili ya siku ile ya kesho. Ninakushukuru Bwana kwa watoto wako wa kike na wa kiume wanapokuja kwa moyo wa kupenda kukutolea wewe sadaka. Wabariki na kuwatunza na kuwalinda, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.